Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Mstari wa pili, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Mstari wa tatu, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tahuni iharibuyo. Mstari wa nne, kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Mstari wa tano, hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana. Mstari wa sita, wala tauni ipitayo gizani, wala uhele uharibuo adhuhuri. Mstari wa saba, ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Mstari wa nane, ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Mstari wa tisa, kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mstari wa 10, mabaya hayatakupata wewe, wala tahuni haitakaribia hema yako.
Mstari wa ngapi huo?
Wa 10.
Yaani kama una biki piga mstari shwa. Si ni Biblia yako hiyo? Ehe.
Mstari wa 10 unasema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Mstari wa 11, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote.
Mstari wa ngapi huo?
Wa 11.
Piga tena mstari shwa. Ehe.
Mstari wa 12, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa miguuni mwao katika jiwe. Mstari wa 13, utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na nyoka utawaseta kwa miguu. Mstari wa 14, kwa kuwa umekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu.
Na hiyo hapo tena pigia mstari shwa. Kwani umejulikanika kwa jina lako wewe. Kwa jina lako wewe. Ehe.
14 hiyo. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Mstari wa 15. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Mstari wa 16. Kwa siku nyingi nitamshibisha.
Subiri hapo hapo mpaka hapo. Kwa siku nyingi Yaani hapo pigia mstari mpaka hapo.
nitamshibisha.
Kwa siku nyingi nitamshibisha.
16 hiyo.
Endelea.
Kwa siku nyingi nitamshibisha. Naam, nitamwonyesha wokovu wangu.
Wokovu kama somo letu la leo. Naomba uweze kusimama. Najua shuhuda bado zinaendelea, naomba uweze kusimama.